Zangu za dhati kabisa zimwendee mama yetu Mama Aisha Sururu. Kwa ukweli Mama Aisha ni mtu mzima, umri wake umekwenda sana. Kuweza kuorganize na kusimamia jambo kubwa kama hili ni taufiki Mwenyezi Mungu amemwezesha. Tumwombee Mungu huyu mama kwa kazi hii. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe afya iliyokuwa imethibiti ili aweze kuendelea zaidi na zaidi katika kuyafanya mambo haya katika kiwango chake kama hivi tunavyokiona, kiwe zaidi ya hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, MD wa Amana Bank ametangaza kwamba nilimgusia kwamba kuna zawadi ya nyumba. Ametangaza, Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa hamasa wa uzuri wa jambo lenyewe, lakini lile jambo ni jambo la Mheshimiwa Mufti. Mufti ndio amenifahamisha mimi, kuna mtu amempigia simu amemwambia mimi nitatoa nyumba mbili. Takbir. Nitatoa nyumba mbili. Nyumba ya kwanza nitampa mshindi wa kiume na nyumba ya pili nitampa mshindi wa kike. Kwa hiyo washindi wa leo pamoja na zawadi zao watakazozipata kwa juhudi za Mheshimiwa Mufti na wadau wake wamepata nyumba. Mimi nilikuwa nisimame kidogo tu katika jambo hili. Ndugu zanguni, haya mambo tunayoyafanya yana umuhimu sana, lakini kwa yule mwenye moyo wa kutaka kuufanyisha kazi moyo wake. Mazingira tulionayo sasa hivi hayahitaji akili nyingi wala hayahitaji kufikiria hatari inayotukabili pale mbele. Ni hatari kubwa mno. Vyombo vya habari vinazungumza, na sio vyombo bali hata wewe unaweza ukaona kwa macho yako mazingira namna gani jinsi yalivyokuwa mabaya. Hakuna cha kutunusuru ndugu zanguni isipokuwa kuwatengenezea watoto wetu Qur'an. Ili jambo tuliunge mkono kwa mikono yote miwili. Akina mama, nyinyi ndio walezi wa watoto, lakini mnaiona dunia namna gani jinsi ilivyo. Mtoto huendi naye shule, mtoto huendi naye kuzunguka naye, mtoto huko anatembea kivyake vyake. Kitu gani kitakachomsaidia mtoto huyu aweze kuwa mwema? Hii michezo hii tunayoifanya ni vitu muhimu sana katika malezi na kustawisha jamii yetu. Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania inaomba wadau. Tumeliona hili swala la huyo aliyetoa nyumba, wametoa nyumba mbili. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amfungulie katika mambo yake na mabiashara yake. Lakini haya tunayahitaji sana, kwa sababu nyumba mbili hizi mwakani zitazalisha watoto waliohifadhi Qur'ani zaidi ya 200. Na nimeambiwa na Mheshimiwa Mufti watangazie tena watoto wa kike wahifadhi Qur'ani sana, mshindi wa kwanza atapata nyumba. Watoto wa kiume mwakani, sio mwaka huu, wajiandae vizuri sana. Wako watu maalumu wameshajipanga kuhakikisha kwamba wanatoa nyumba kwa hawa washindi. Lengo sio nyumba, lengo tunataka kudhibiti nafsi zao kupitia Qur'ani tukufu. Ili jambo si la mama yetu Mama Aisha Sururu, wala sio jambo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, wala sio jambo la Mheshimiwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Pamoja na juhudi zote ambazo anazozifanya Mheshimiwa mama, mama anatilia umuhimu mkubwa sana katika mambo haya. Tunamsikia katika spichi zake akilia na akilalamika kuhusu namna gani tujikite katika kuangalia maadili. Ameita viongozi wa dini si mara moja kuwasihi na kuwaeleza namna gani tutie umuhimu katika maadili ya vijana wetu. Nasi tukisimama hapa tunaziunga mkono juhudi za mama yetu, juhudi za serikali yetu tukufu kuhakikisha tunaidhibiti hii jamii yetu. Na hakuna kidhibiti kilichokuwa kizuri kama imani, ndugu zanguni. Nchi isiyokuwa na imani ya dini inakuwa katika matatizo.
Mwenyezi Mungu ametupa imani ya dini, tena imani ya dini ya Kiislamu. Tunaitumia Qur'ani tukufu, basi tuiamini na tuipende, tuifanyie kazi katika maisha yetu ya kila siku, ili tustawishe ustawi wa jamii yetu yote kwa ujumla wake. Tukistawi sisi na wenzetu watastawi, na wote matokeo yake tutakuwa na jamii ambayo iliyokuwa imekaa katika mazingira mazuri kabisa. Baada ya kusema haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe moyo uliokuwa thabiti, moyo uliokuwa mzuri, tuisome Qur'ani. Hii Qur'ani imeshushwa ili isomwe, ndugu zanguni. Jiulize wewe kama wewe, hivi toka Ramadhani imeanza umesoma juzuu ngapi? Hili ni swali lako wewe mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira. Mimi jana nina kijana wangu mmoja naishi naye nyumbani, ananiambia baba, mimi nishamaliza hitima moja.
Mara yangu ya kwanza kuhudhuria hifla hii kwa kofia hiyo, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa nimeingiza katika historia ya maisha yangu, lakini faraja yangu kubwa kuhudhuria mashindano makubwa kama haya yanayoongozwa na jumuiya hii inaongozwa na mama yetu Bibi Aisha. Walil asma'i athar, wanachuoni wanasema majina yana athari kubwa sana. Mwenyezi Mungu amhifadhi mama huyu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutuambia huko katika hadithi sahihi, wanachuoni wote mwaijua, khudhu nisfa dinikum min. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema wazi, chukueni nusu ya dini yenu kwa kijimwanamke hiki chekundu, akiwa anamaanisha mkewe kipenzi Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha. Wanachuoni wanasema majina huwa yana athari, yanaambukiza. Nadhani hizi juhudi tunazoziona zikifanywa na mama yetu huyu ni ambukizo la jina la Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie. Inazidi faraja yangu niseme wazi kwamba kuonekana yale yanayosemwa katika vitabu vyetu kwamba wakina mama wana mchango mkubwa sana katika harakati zote za kidunia, kuanzia dini na maisha kwa ujumla wake. Nchi yetu inaongozwa na mwanamama shupavu, jemidari, amiri jeshi, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Mungu amuhifadhi. Yeye anasimamia harakati na shughuli zote za kitaifa kwa ujumla, lakini chini yake kuna Mama Samia anasimamia harakati zote za Qur'ani kitaifa. Haya siyo mambo yanayokuja bahati mbaya, lakini mambo ambayo yapo katika makadirio na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nafasi yangu nichukue nafasi hii kuwapongeza wote, lakini pia kuomba wakina mama wengi zaidi na zaidi wajitokeze katika kila aina ya harakati za kuongoza taifa letu. Ukisoma katika historia juu ya wakina mama, tunawataja wengi sana, wanaitwa an-nisau haula rasuli sallallahu alayhi wasallam. Nimtaje mmoja alikuwa akijulikana kwa jina la Nafisatul Ilm, Mama Nafisa binti al-Hasan bin Zaid bin Hasan bin Ali bin Abi Talib, mama ambaye ana historia kubwa sana. Miongoni mwa historia zake, kama hivi tunavyomuona mama yetu Mama Aisha, yeye aliwahi kuishughulikia dini hii na akawafundisha wanachuoni wengi sana. Miongoni mwa wanafunzi wake ni Imamu na Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Moja katika matukio, siku alivyokufa Imam Shafi, mama huyu alisema, naomba kabla hamjakwenda kumzika Ash-Shafi'i, naomba mlipitishe jeneza lake hapa nipate nami kuliswalia. Aliulizwa, wengi wamekufa katika watu wakubwa, lakini kwa nini unaomba Imam Shafi aje? Akasema, kwa sababu Shafi huyu angalau anajua kutawadha. Anaonyesha namna gani ametafawaka katika mambo ya elimu na kuishughulikia dini. Insha Allah na sisi tutakuwa na kina Nafisa wengi na kina Aisha wengi katika mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo alouumba umma huu na ndiyo aloupangia kila kitu. Katika suratu Al-Maida aya namba 48 anazungumzia kazi ya Qur'ani ambayo ndiyo imetuweka hapa sisi leo. Ukiisoma aya ile kwa kuchunga muda tu, nikurudishe mgeni rasmi na wote turudi leo kule tuone namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa nafasi Qur'ani. Ameita Muhaimin, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaq musaddiqan lima baina yadayhi wa muhaiminan alayhi, kwamba nimeiteremsha Qur'ani hii kwenu kwa haki, hali ya kuwa inasadikisha yote yaliyokuwepo kabla ya vitabu vilivyopita, lakini ndiyo msimamizi wa maandiko yote. Qur'ani ndiyo msimamizi wa kila aina ya andiko, muhaimin. Mbele akasema wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum, hukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika kitabu hiki, kwa sababu ndicho kinachokuja kusimamia maisha ya wanadamu wote. Na akasema walikullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Hapa anaeleza maisha tunayoishi sasa, kwamba watu hawatakuja namna moja, watu watakuja na sheria zao, watu watakuja na desturi zao, watu watakuja na tamaduni zao. Hata haya tunayoyaona yanatokea, kipengele chake ni hicho tu, shir'atan wa minhaja aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfumko wa afkari na fikra mbalimbali, kila sekunde, kila dakika inayokuja ulimwenguni zinakuja fikra mpya kutoka kwa kila kundi. Dawa yake ni kurudi katika Qur'an, kama alivyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafarijika kuona Qur'ani inapewa nafasi kama hivi ili tu kuja kusimamia na kusawazisha na kurekebisha hizi fikra alizosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme mwisho, insha Allah, kwa nafasi alionipa mzee wangu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, mwakani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutashuhudia mashindano yanayokwenda mbele zaidi katika kuhifadhi Qur'ani. Qur'ani hii haishiwi kuhifadhiwa tu. Qur'ani inaendelea na inatakiwa pia itumike. Mwakani tutashuhudia mashindano ya ulumul Qur'an, elimu za Qur'an. Baada ya kuhifadhi vijana kama hawa kwa njia zote tulizoona, mfano uwezo kama huu tulioona watoto wa miaka 7, 10 wakihifadhi kwa njia ya tahqiqi na tashjii ambayo watu wazima hatuthubutu hata kidogo kwa mengi tuliokuwa nayo. Sasa inshallah mwakani Mwenyezi Mungu ajalie watoto wale tuwaendelezee katika mashindano ya ulumul Qur'an, usulul fiqh inayotoka katika Qur'an, usulu tafsir inayotoka katika Qur'an, mabadiul fiqhiyya inayotoka katika Qur'an. Qur'ani ndio ina elimu nyingi sana. Kwa hiyo sasa niwaombe mashehe, hususan mashehe sisi wa Dar es Salaam, wa wilaya zote tulisimamia hilo, angalau tuje kuonyesha mfano mwakani baada ya kusikia watoto wamehifadhi Qur'an, lakini pia sasa waje kuhifadhi na kushindana katika upande mzima wa ulum el Qur'an ambazo dunia inapokwenda sasa hivi inabakia kama zinakufa na hazijulikani sana. Hapa sasa hivi kuwauliza wengi walikuwepo hapa kwamba Qur'ani ndani yake ndio inapotoka usulul fiqh, itakuwa ni miujiza. Qur'ani ndani yake ndio inatoka mustalahul hadith, itakuwa ni miujiza. Qur'ani ndani yake ndio inapotoka hesabu, itakuwa muujiza. Inshallah mwakani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kwa baraka za mzee wetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, uwanja huu huu katika holi hili hili angalau tutakuwa na watoto 10 watakaokuja kushindana kuhusiana na ulumul Qur'an.